Chetu cha darasa katika somo hili la Hermeneutics, ikiwa ni mwendelezo katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa nayo, na somo hili la Hermeneutics leo tukiwa tumefika kwenye mfululizo wa nane toka tumeanza mpaka kipindi hiki ni sehemu ya nane. Ni kusudi kupata mtiririko mzima, fuatilia kwenye masomo hayo YouTube channel hiyo, utapata ule mtiririko mzima kuanzia somo la kwanza mpaka hili somo la nane. Sasa leo tunaendelea na somo letu hili la Hermeneutics ambazo tunajifunza sanaa au sayansi ya namna ya kufasiri maandiko, na tumeona kuna kanuni mbalimbali ambazo zinazotumika katika kuweza kufasiri haya maandiko yaliyo kwenye Biblia. Na tumetembea katika kanuni ya kwanza, kanuni ya pili, kanuni ya tatu, kanuni ya nne, kanuni ya tano, ya sita, ya saba, na leo tunaendelea na hii kanuni ya saba. Kwa hiyo huu ni mwendelezo katika kanuni hii ya saba. Katika kanuni ya saba ni kanuni ya maagano. Kanuni ya maagano au kanuni ambayo inahusisha agano. Na katika kanuni hii ya agano tukasema ya kwamba agano ni makubaliano maalumu yanayofanywa baina ya pande mbili au zaidi, na tuliangalia kiuzuri kabisa hapo. Lakini pia tukaangalia kuna aina kuu mbili za maagano. Kuna maagano yenye masharti na maagano yasiyokuwa na masharti. Maagano ya masharti ni maagano ambayo ili kusudi Mungu aweze kufanya jambo fulani, ni lazima kwanza wewe utimize sharti fulani na ndipo Mungu aweze kufanya kwa sehemu yake. Lakini agano ambalo sio la masharti lenyewe halitegemei mtu kutekeleza kitu fulani na ndipo Mungu aweze kufanya. Na tukaangalia kwa uzuri kabisa na mifano yake na maandiko yake tukaangalia hapo. Sasa tunaingia kwenye kipengele kipya leo, na kipengele kipya katika kanuni hii ya maagano au kanuni ya agano ni sehemu kuu mbili katika maagano. Sehemu kuu mbili katika maagano. Sehemu kuu mbili. Sehemu kuu mbili ambazo Mungu alifanya maagano na mwanadamu. Katika maagano yote ambayo Mungu amefanya na mwanadamu, kuna vipengele vikuu viwili ambavyo vinahusisha humo ndani. Na kipengele cha kwanza katika maagano ambayo Mungu amefanya na mwanadamu, sehemu ya kwanza ni wokovu. Wokovu, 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 wokovu. Wokovu ni sehemu ya kwanza katika maagano yote ambayo Mungu ameyafanya na mwanadamu. Na katika swala la wokovu, msingi wake upo katika imani. Msingi wa sehemu ya agano au zile yale maagano yote ambayo Mungu amewahi kufanya na mwanadamu, kipengele cha kwanza ni kipengele cha wokovu. Na kipengele cha wokovu kinasimamia katika msingi wa imani. Msingi wa imani. Msingi wake umekalia katika imani. Na hapo tunaangalia maandiko kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 10 mstari wa 10. Warumi 10 mstari wa 10, tunaona hapo msingi wa agano kati ya mwanadamu na Mungu katika kitabu cha Warumi 10:10. Mtu mmoja aliyefika atusomee hapo. Warumi 10 mstari wa 10, maandiko yanasema, Huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Narudia, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo kuna maagano, especially maagano yale ambayo yasiyokuwa na masharti, ambayo Mungu anafanya jambo bila kutegemea mwanadamu kutimiza sharti fulani. Sasa hapa msingi wake unasimamia katika swala la imani, na kwa imani unapata kitu ambacho ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imani inafanyika wapi au inakaa wapi? Moyoni, sawa. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo cha msingi hapa cha kuondoka nacho ni kwamba kuna vitu ambavyo tunavipata au tunajifunza katika namna ya kufasiri maandiko pale ambapo mtu anakuwa ameamini. Kwa mfano mtu katika swala la kuokoka, kuokoka maana yake ni kitendo cha mtu kuamini, na anapookoka anafanyika kuwa mtoto katika familia ya Mungu, na kwa maana hiyo anapata zile stahiki ambazo anazihitaji kama mtoto. Haya, hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaiona katika hii kanuni ya maagano. Lakini sehemu ya pili ni urithi. Urithi, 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 urithi. Urithi msingi wake upo kwenye utii. Msingi wake upo kwenye utii. Isaya 1:19. Isaya 1:19 tunaona sehemu ya pili katika kanuni hii ya agano ni urithi, na huu urithi unakaa katika msingi wa utii. Utii, utii. Kuna mtu anafahamu habari ya mirathi?
Yeah.
Eh?
Ya nani?
Mirathi, mirathi.
Mm.
Eh?
Mm.
Unaifahamu Mama Grace? Mirathi ni nini?
Mirathi
Mm.
unaweza ukachukulia mfano kama mtu kama amefariki,
Mm.
ameacha nanili mali zake na wale watu wanaotaka kuwarithisha sasa hizo haki.
Sawa. Lakini pia kuna swala la kuandika, si ndio?
Mm.
Ukiwa bado uko hai, si ndio?
Mm,
Wewe umeshaandika, si ndio?
bado kwanza umri wangu.
Bado mkio unataka unasubiri uzeeke sasa. Haya. Sasa tunapozungumzia swala la urithi, msingi wake upo katika utii. Na tukichukulia mfano mzuri pale ambapo unapoandika swala la mirathi ukiwa bado uko hai, na namna ya kuweza kugawanya ni wewe mwenyewe mwenye mali unapotaka kugawanya, si ndio? Lakini utagawanya pia, kuna kipengele kitakachokuongoza cha utii juu ya wale ambao unawagawia. Sasa hata kama ni watoto, unao watoto watano nyumbani, utaangalia kwa mtoto mwingine, yani yeye ni mtu tu, yani akija nyumbani ataondoka na sufuria, ataondoka na bakuli, ataondoka na kingamuzi, yani ukikaa vibaya ameondoka na kile kitu ndani amesafisha, si ndio? Kwa hata kama unapoandika swala la mirathi, utafikia huyu nikipatie jembe au kijiko vinamtosha, lakini masuala mengine utaangalia utii kwa watoto wengine inahusika. Sasa na hata kwa Mungu inakuwa hivyo hivyo. Katika masuala mengine ya Mungu kufanya kwa mwanadamu pia anaangalia na utii, Na utii, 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 utii kunahusika. Isaya 1:19 hapo inasemaje?
Isaya sura ya 1 mstari wa 19 unasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo mkikataa na kutotii hamtakula mema ya nchi, si ndio? Sasa mtakula manini ya nini? Sasa hiyo itafahamika, lakini kama unataka ule mema ya nchi, swala la msingi ni kukubali na kutii katika masuala yote ambayo Mungu ameelekeza na anazidi kuyafunua siku kwa siku. Haya, twende kipengele kingine, vipengele vya maagano. Vipengele vya nini? Vipengele vya maagano. Vipengele vya maagano. Bado kuna mtu anaandika hapa? Haya, vipengele vya maagano. Vipengele vya maagano. Maagano yana vipengele kadhaa ambavyo vinahusika katika maagano hayo. Kipengele cha kwanza ni maneno au ahadi ya agano. Maneno au ahadi ya kwamba mimi fulani bin fulani nikidondoka kitu gani cha kwangu atachukua nani, si ndio? Kwa hiyo hapo ni maneno ambayo unayaweka. Sasa tunaposema kwenye agano, kwa kuwa kwenye Biblia tuna maagano mengi, kuna vitu ambavyo Mungu amevisema au ameahidi kuvifanya au kuvitoa pale ambapo vitu kadha wa kadha vitatekelezeka. Hilo ni jambo la kwanza, maneno au ahadi za agano. Lakini kipengele cha pili ni damu ya agano. Damu ya agano. Damu ya agano. Damu ya agano, damu ya agano. Kwa mfano, kuna maagano kadha wa kadha ambayo Mungu aliingia kwa namna ya damu. Kwa mfano, kwa habari ya Ibrahimu, kuna damu ambayo katika agano la Mungu na Ibrahimu waliwekeana. Lakini pia ukiangalia kwa habari ya agano jipya limekuja kusimamishwa kwa damu gani? Damu ya Yesu, si ndio? Kwa hiyo kuna maagano ambayo yanasimamiwa na damu fulani fulani. Kwa hiyo hata kwenye ukoo na penyewe katika upande wa mizimu huko kuna namna ya damu ya agano, pengine kila mwaka naenda kufanya matambiko kwa kuchinja ng'ombe au kondoo au mbuzi. Kwa hayo pia ni namna ya maagano. Lakini jambo la tatu ni chapa au muhuri wa agano. Chapa au muhuri wa agano. Chapa au muhuri wa agano. Lakini jambo la nne ni wahusika wa agano. Wahusika.
Wahusika wa agano. Kwenye hilo agano ni watu gani ambao wanaoingia? Sio kila mtu kwenye kila agano yumo. Kuna baadhi ya maagano ambayo ni ya Mungu na mtu fulani au watu fulani au kundi fulani, na kuna maagano ya ujumla na vitu kama hivyo. Haya, sasa baada ya kuangalia hivyo vitu ambavyo ni vipengele vya maagano, wacha tuangalie baadhi ya maagano ambayo tunayaona yapo kwenye Biblia. Baadhi ya maagano ambayo yapo kwenye Biblia. Kuna ambao mshamaliza kuandika? Eh?
Bado.
Ah, wewe mama Debora utaandika kwa wengine. Tukikaa kusubiri hapo. Hapo ndio umewahi kuliko wote. Haya. Yusufu, wewe umeshamaliza kuandika?
Nitachukua kwa mtu nitaandika.
Ah. Sasa mama Debora na Gosha bado. Tayari?
Hapa chini tu.
Wapi?
Moja, mbili.
Hapa na hapa. Kwa tayari? Haya, basi tumalizie hapo kuandika ikiwa tufute tuingie kwenye kipengele kingine. Elisha, umeshamaliza kuandika? Haya, tuambie baadhi ya maagano unayofahamu wewe kwenye Biblia.
Maagano ambayo Mungu aliweka
Na mwanadamu,
na mwanadamu, mtu binafsi au wanadamu,
vyovyote vile.
vyovyote vile.
Nakusikia. Watu na roho.
Kuna agano ambalo aliweka pia na nani na wana wa Israeli kipindi anawatoa Misri pale kwenye kuchinja mwanakondoo.
Sawa. Sawa.
Pia na ile ilikuwa ni agano kwamba ndio maana akawaambia kwamba kila yani watakapokuwa kwamba wakumbuke kwamba ilikuwa ni Pasaka, ile ilikuwa ni agano ambalo ilikuwa wamewekeana na Mungu wao, kwa sababu aliwatoa kule.
Sawa.
Yani hiyo ni namna ambapo aliwapa, tuseme kwamba aliwapa agano.
Ya, wewe imeshaeleweka, imeshaeleweka. Twende lingine.
Nyingine
Lingine.
ni ya Ibrahimu.
Ibrahimu. Sawa.
Ambayo Ibrahimu alifanya agano na Mungu, au Mungu alifanya agano na Ibrahimu ya pale kipindi anamtoa kwenye nchi ya baba yake na mama yake, anaambia kwamba ninakutoa kwenye nchi ya baba yako nakupeleka kwenye nchi nyingine, yaani ili amtengenezee usikivu yeye, na sio kwamba alimtoa pale kwa ajili ya kwenda tu. Kuna vitu ambavyo alikuwa amemwahidi.
Sawa, na hiyo imeeleweka. Twende nyingine.
Nyingine.
Wanakuwa tayari? Tayari kweli? Wanakubali yaishe. Haya, sasa twende kuangalia baadhi ya maagano ambayo Mungu aliingia na watu au makundi fulani ya watu, na haikukomea hapo. Hata Mungu anaweza akaingia maagano na wewe katika namna fulani fulani, na ikawa hivyo, yamkini haitaandikwa kwenye Biblia kwa sababu Biblia ipo tayari, lakini yamkini Biblia zikaandikwa tena miaka ijayo na ila agano lako likaingia humo, si ndio?
Amen.
Si ndio hivyo? Kwani Ibrahimu pia alijua kwamba atakuja kuandikwa kwenye Biblia? Hamna. Haya, baadhi ya maagano. Agano la kwanza ni agano la Eden. Sasa hapo kwa kuwa tumesha nini, tufute tu kabisa tupate nafasi nzuri.
Sasa ambayo tunayaona katika Biblia, kuna agano la Edeni. Agano la Edeni. Na hii tumepata kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 30.
Mwanzo.
Mwanzo 1:26 mpaka 30. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 30.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu, nitarudia.
Haya, tulia hapo hapo.
Mungu akaumba mtu.
Haya, kwa kuwa muda kwa ni orodha ndefu, nafikiri hiyo inafahamika ni katika habari ya uumbaji wa Mungu wakati sasa anamuumba mwanadamu. Sawa? Na hii ni kipindi cha wakati wa bila dhambi. Huu ulikuwa ni wakati wa bila dhambi, yaani hapakuwa na dhambi, yani kitu kinachokuwa hakikuwagepo. Wakati wa bila nini? Wa bila dhambi. Yaani wakati hapakuwaga na dhambi yani.
Huko anakataa.
Eh?
Huko anakataa.
Haya. Dhambi ni nini Baba Debora?
Dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi. Kwa wakati huu kulikuwa na uasi gani? Eh?
Wa shetani.
Kwani hapo alikuwa shetani kashatupa kuja huku chini
Zamani.
Zamani.
Shetani alikuwa kitambo tu.
Sasa shetani alikuwa ameshatupwa, si tayari kulikuwa
Tuelewe.
Ehe.
Katikati ya wanadamu hesabii malaika.
Wewe. Eh?
Ile ilikuwa ni kipindi cha wanadamu wa kwanza.
Si ndio walikuwa wanafanya dhambi ndio
Sasa si ndio hao hao.
Hapo kumhesabii shetani pale.
Haya, ichukue hivyo hivyo, tuta nani wakati mwingine. Haya. Agano lingine ni agano la Adam. Agano la Adam. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka 24.
Wewe.
Mwanzo 3. 1 hadi 24.
Mwanzo 3.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 24.
Wala usisome mistari yote hiyo, tutakesha. Haya. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha dhamiri. Dhamiri, yani hao hapo wasikilizeni hao.
Wewe. Wewe.
Dhamiri. Kwamba hao watu walikuwa wanaongoza na dhamiri. Sawa? Yaani kile ambacho unachoona ndani yako ni chema kufanya, unafanya. Ambacho unachoona ndani yako sio chema kufanya, haufanyi. Na ukijua ndani yako kwamba hiki kitu ni kibaya, lakini ukafanya ukijua ni kibaya, maana yake huko ndio umekosa. Eh? Eh? Hujanielewa bado? Kipindi cha dhamiri ni kipindi ambacho binadamu alikuwa anaongoza, hapakuwa na sheria. Sijui usiue, usizini, Usiibe, usifanye nini, hizo hazikuwagepo. Sasa kuiba au kutokuiba ni vile mtu ambavyo anavyojisikia yeye mwenyewe. Je, nikiiba, nikichukua kitu cha mtu ni vibaya au sio vibaya? Ndani yako ukiona kwamba ni vibaya, basi na usifanye. Ukifanya na unaona ndani yako ni vibaya, huko umekosa. Tuko pamoja? Haya, kilikuwa ni kipindi hicho, na hapo ndipo tunaona kuna agano la Mungu na Adamu wakiwekeana mikakati hapo, na Adamu wakati yuko pale bustanini akakuwaga na hizi amri 10 tunazosoma kwenye Torati hazikuwagepo.
Na sasa hivi
Kwa kabla ya hapo ya kuja hizo sheria, maisha yalikuwa yanaendelea. Yanaendeleaje? Kwa namna mtu yeye mwenyewe ndani yake anajisikia. Haya, twende agano la tatu, ni agano la Nuhu.
Agano la Nuhu.
Agano la Nuhu, agano la Nuhu kwenye Mwanzo sura ya 8, ukianzia sura ya 8 pale kwenda mpaka sura ya 9 utakuta hiyo habari ya Nuhu. Hiki kwa kipindi cha utawala wa mwanadamu, Mwanzo sura ya 8 mpaka sura ya 9. Hiki kilikuwa ni kipindi cha utawala wa mwanadamu. Haya, tukisoma hapo tutakuta ile habari ya Nuhu, na Mungu anatoa maelekezo ya kwamba mwanadamu afanye jambo la kutengeneza chombo kitakachomstiri katika masuala yanayokuja mbele, ambayo ni dhoruba isiyokuwa ya kawaida kwa maji. Nchi itagharikishwa kwa maji na watu wataona ni kama swala la story tu, kitu ambacho hakiwezekana. Na hapo sasa Mungu alitoa maelekezo ili kusudi kuona utii wa mwanadamu kwamba je, atafanya au hatafanya, na akampatia ile jukumu Nuhu, na Nuhu akafanya kwa uaminifu, na hatimaye ilipokuja kutokea ikawa kama ambavyo tunafahamu. Haya, twende agano la nne. Agano la nne ni agano la Ibrahimu. Agano la Ibrahimu. Agano la Ibrahimu. Na hili agano la Ibrahimu tunalipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaweka koma, mstari wa 15 koma, mstari wa 17 koma, mstari wa 22 nukta. Hiki kilikuwa ni kipindi cha mababa. Mababa, kipindi cha mababa. Hapa ndio wakina Ibrahimu sasa, kipindi cha mababa au kipindi cha ahadi, ambapo Mungu anaanza kuweka ahadi kwa mwanadamu na kutengeneza mpango wa ukombozi kuanzia kwa Ibrahimu na kumwambia atoke mahali alipokuwa aende mahali pengine ambapo atamtengeneza na kufanya kile ambacho amekusudia.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapo tayari tufute. Haya, agano linalofuata ni agano la Musa. Agano la Musa ikiwa ni agano la tano, agano la Musa. Mungu akiingia agano na Musa katika kumpatia majukumu ya kuwatoa Israeli kwenye nchi ya utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Kutoka sura ya 20 mpaka Kutoka sura ya 40. Kutoka 20 mpaka Kutoka sura ya 40. Kwa sura zote hizo ukitembea hapo utaona namna ambavyo Musa alitembea kwenye agano na Mungu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha sheria au kipindi cha Torati. Hapo ndipo zile amri 10, kipindi cha sheria au kipindi cha Torati kinaingia hapo. Haya, agano la sita ni agano la Daudi. Agano la Daudi. Mungu aliingia agano na Daudi. Agano la Daudi pia kilikuwa ni kipindi cha sheria. Na hapo utaiona kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 4 mpaka mstari wa 29. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 4 mpaka mstari wa 29. Lakini pia Zaburi sura ile ya 89 utaikuta hapo. Lakini tukimaliza na agano la saba,
Samueli
Samueli wa pili sura ya 7, sawa, mstari wa 4 mpaka wa 29, na Zaburi 89 sura yote. Agano la mwisho kwa hapa ni agano la neema. Agano la neema au agano jipya. Agano jipya ambalo sasa hili ni agano la neema. Agano la neema au agano la kanisa la kina mimi na wewe tuko humo ndani. Sasa unaweza ukajikuta katika namna ya kuyagawanya maagano kuna namna tofauti tofauti, inategemea unagawanya vipi, kiasi kwamba haya maagano ambayo tumeyatazama huko nyuma pia unaweza ukajumuisha yakawa kwenye agano la kale, si ndio? Lakini ndani ya agano la kale pia kuna maagano mengine madogo madogo humo ndani unayakuta. Kwa hiyo hata kwenye agano jipya hapa utakuta kuna maagano mengine tena madogo madogo humu Ndani. Sasa kuna agano la Kasele na Mungu, kuna agano la Neema na Mungu, kuna agano la Asha na Mungu, kuna agano la Yusufu na Mungu. Yote tutakuta. Kwa miaka ijayo kama Biblia itaandikwa tena, na ninyi mtaingiamo, si ndio? Au hamna, mtaki kuingiamo? Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maagano, lakini ukiingia hapo utakuta kuna maagano mengine zaidi ya hayo. Sawa. Sasa wacha tuangalie jinsi ya kutumia hii kanuni ya maagano. Jinsi ya kutumia hii kanuni ya maagano. Jinsi ya kutumia kanuni ya maagano. Sasa ili kusudi tuende kwa haraka kidogo na kusomea tu. Kwa hiyo kaza mkono ili kusudi twende chap chap. Jinsi ya kutumia kanuni ya maagano. Andika hicho kichwa. Jinsi ya kutumia kanuni ya maagano. Aha. Unapaswa kutambua agano ambalo lilikuwa likifanyika au likifanya kazi. Unapaswa kutambua agano ambalo lilikuwa likifanya kazi. Unapaswa kufahamu agano ambalo lilikuwa likifanya kazi katika kipindi hicho andiko liliandikwa. Unapaswa kutambua agano ambalo lilikuwa likifanya kazi katika kipindi hicho andiko liliandikwa au tukio kutendeka. Unapaswa kutambua agano ambalo lilikuwa linafanya kazi katika kipindi hicho, andiko liliandikwa au tukio kutendeka. Kwa hiyo unaposoma kitu kwenye Biblia, kwa kuchambua Biblia au maandiko kwa kutumia kanuni hii ya maagano, kwanza ni lazima uainishe kwamba hili andiko wakati linaandikwa au tukio linatendeka ilikuwa ni katika kipindi cha agano lipi, kwa sababu kuna mambo yameandikwa kwenye kitabu cha Agano Jipya, lakini yakizungumzia matukio yaliyofanyika kwenye Agano la Kale. Ndio vizuri? Kwa hiyo usione tu kitu kimeandikwa huku kwenye Agano Jipya ukachukulia kana kwamba ni cha Agano Jipya, lakini pia unatakiwa uangalie chimbuko lake, hiki kitu kinazungumzia wakati tukio linafanyika, hilo tukio lilikuwa ni kipindi kipi? Sawa? Haya, sasa mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, baini kama habari unayosoma ina lugha ya agano. Baini kama habari unayosoma ina lugha ya agano. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia, ni kubaini kama andiko au hiyo habari unayosoma ina lugha ya agano. Haya, Baini aina ya agano au maagano yanayohusika. Baini aina ya agano au maagano yanayohusika. Haya, mfano andika mistari hii. Ezekieli 15, Ezekieli 15 mstari wa 56, mstari wa 59. Ezekieli sura ya 15 mstari wa 59 mpaka 62.
Ezekieli ya pili. Hiyo ya pili.
Ni hiyo ya kwanza ni Ezekieli sura ya 15 mstari wa 59 mpaka mstari wa 62.
64.
62. Haya, mstari mwingine ni Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9 mpaka sura ya 11. Haya, Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 29. Utakuta hapo kuna aina kadha wa kadha ya maagano ambayo katika kuchambua maandiko hayo unatakiwa uyaangalie. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu ni kubaini kama agano hilo ni la masharti au sio la masharti. Ni kutambua aina hiyo ya agano kama ni la masharti au sio la masharti. Haya, jambo la nne la kuzingatia ni kutambua kama agano hilo limetimizwa katika agano jipya. Maanake kuna maagano ambayo Mungu aliyaweka huko nyuma kwa ahadi ya kuyatimiza. Kwa hiyo kuna maagano ambayo tayari yameshatimizwa mpaka leo na kuna maagano ambayo bado hayafikia wakati wake wa kutimilika. Kwa hiyo pia unatakiwa kuzingatia hilo, kutambua kama agano hilo limeshatimizwa katika agano jipya au bado. Na mifano yake ni maandiko ambayo yanapatikana kwenye mistari ifuatayo.
Rudia kwanza.
Kutambua kama agano hilo limetimizwa katika agano jipya. Kutambua kama agano hilo limetimizwa katika agano jipya. Haya, mfano andiko linapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 7, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 17. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 17. Lakini pia Isaya sura ya 9 mstari wa 7. Isaya 9 mstari wa 7. Lakini pia Yeremia 33 mstari wa 17. Yeremia 33 mstari wa 17. Na mstari wa mwisho ni Luka sura ya kwanza mstari wa 32. Na kule kama
Ni Yeremia 33.
Yeremia 33 mstari wa 17.
Alafu
Alafu Luka sura ya kwanza mstari wa 32. Hapo tuko sawa? Haya. Tunamalizia na kipengele cha mwisho katika mambo ya kuzingatia ni kufasiri agano kwa mtazamo Msalaba wa Yesu na Agano Jipya. Kufasiri agano kwa mtazamo wa msalaba na kufasiri agano kwa mtazamo wa msalaba wa Yesu, kwa mtazamo wa msalaba wa Yesu na Agano Jipya. Sasa kwa mfano ukifuatilia damu ya agano ambayo iliyotumika huko nyuma ilikuwa ikielekeza utimilifu wa kuja kutokea kwenye damu ya Yesu pale msalabani. Tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo unapotafasiri andiko kwenye namna ya agano, lazima utafasiri katika mtazamo huo wa agano la msalaba wa Yesu na Agano Jipya, kwamba haya yote yalikuwa yakifanyika huko nyuma yalikuwa ni maandalizi ya kuja kutimia pale msalabani. Wakati Ibrahimu anaambiwa kumtoa mwanaye wa pekee, sawa? Na ndivyo ilikuwa inatengeneza taswira ya Mungu kumtoa mwanaye wa pekee. Unaelewana? Na ukiangalia mambo mengi, na hata wakati wa yule nyoka wa shaba ambapo walikuwa wakiumwa nyoka ili kusudi wapone, wamtazame nyoka aliyoko kwenye mti. Ilikuwa ni maandalizi ya Yesu kuja kutundikwa msalabani, na kila atakayemwangalia na kumtumainia anapata uponyaji kwa maana ya wokovu. Kwa hiyo na vitu vingi vingi ambavyo vilifanyika vilikuwa vinatengeneza mazingira ya hivyo. Na hata Ibrahimu wakati anaambiwa atoke mahali ambako amekuzoea nyumbani kwao na aende mahali ambako Mungu mwenyewe atamuelekeza, ni kama vile mtu anapookoka anaacha kampani aliyokuwa nayo, anaacha marafiki, anaacha mashosti na vitu vingine vyote, anaanza maisha mengine. Unaona eh? Kwa hiyo unapotafasiri andiko utafasiri katika mtazamo huo kwamba lilikuwa katika maandalizi gani ya kuja kutimilika kwa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Haya, naomba nikaribishe maswali matano, sita, saba. La kwanza linaanzia wapi? Haya. Sasa kama hamna maswali kwa leo katika somo letu na hizi kanuni, tutakomea hii kanuni ya saba. Kanuni ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, lakini hizi pia zitakuwa zimetupatia mwanga na namna ya kuweza kuichambua Biblia vizuri, si ndio? Kwa lolote lile ambalo lipo kwenye Biblia humu sasa tunaweza tukaichambua vizuri kabisa, si ndivyo? Hakuna ushirikiano tena kukosekana. Sisi tunaweza kuichambua sasa Biblia vizuri, si tumeelewa? Mama Deborah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nauliza kwamba ni sawa hivi tumezielewa, lakini unaweza ukaichambua Biblia vizuri kama hujajaa Roho Mtakatifu.
Inawezekana. Yaani unajua kwenye kujaa Roho Mtakatifu hapana kuna kipengele.
Mwenyewe ukaamua.
Kwenye kujaa Roho Mtakatifu bado kuna kipengele. Wacha tutaona namna ya kuweza kurudi tena hapo kwenye habari ya Roho Mtakatifu, tuzidi kupiga brush zaidi. Sawa? Maanake wakati ule wa ile somo la Roho Mtakatifu pale mwishoni ndio tukimbizane tu ili tumalize ile program, tunapomaliza mfungo na yeye tumalizie pale. Lakini.
Bado ni somo pana, zuri, kubwa, nene ambalo inabidi tena turudi tu kwa namna fulani ili kusudi tuweze kuelewa vizuri. Na kama una mahali ambapo hujapaelewa kuhusiana na habari ya Roho Mtakatifu, tengeneza maswali kama 100 hivi au 20, 10, 70, alafu tutatenga siku ambayo tukuje kuulizana na kueleweshana zaidi, si ndio? Kusudi hata kama hujaleta, ukipata nafasi ya kuuliza, hata kama ni nje ya vipindi, tunaelekezana, sawa? Maanake mkini ukawa na kitu ambacho hujakielewa, pengine wenzako wanakielewa au hawana haja ya kukielewa, lakini wewe unahitaji kukielewa. Kwa hiyo kitambo usubiri mpaka la wote, muda mwingine inaweza lisitimie. Sawa, lakini mpaka kufikia hapa nina imani kabisa tumefika mahali pazuri ambapo panatujengea kitu kikubwa cha uelewa na ufahamu kuhusiana na masuala mazima ya kuchambua Biblia, si ndio?